Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya Hamisa Mobetto bwana. Niseme dada fulani hivi mzuri sana bwana. Ila Hamisa bwana, Wanasema sijui ana uso, sijui una mapembe na nini, mashavu sijui kama, lakini mtoto akatulia.
Kajikwatua kakwatuka. Kazuri haka. Kako soft nini? Yaani Hamisa yani ana uzuri fulani, alafu najua ni mzuri alafu pia ana watoto. Ni mzuri yani wangekuwa watasema kwamba unalingana za wangekuwa na, asingekuwa na mtoto timu Zari angekuwa anamcheka sana. Akasema kwamba Zari ana watoto, wewe una mtoto unajifanya nini nini unajenganisha na Zari, lakini bado ni mzuri Hamisa.
Sasa mbona kama mikononi kuna sugusugu kidogo?
Wewe upo umezidi yani. Kawaida.
Kuna sugusugu.
Chunguza watoto wa watu. Hamna, ni mzuri tu.
Alipiga na ndio kidogo eti.
Kidogo, kidogo lazima kidogo kamchanganyo kawepo.
Kamkorogeti. Ni kwa sababu kwenye mikono naona kama tusugu kabisa.
Ndani kwa ndani. Ila sio sugu zile sugu mbimbi. Ila zipo zipo.
Zipo zipo sugu. Kama naka na
Zinaonekana nini? Sio mweupe, sio mweupe yani pote yani kama ilivyo usoni, na kwenye vidole ni sugu lazima kidogo kwa Hamisa. Sio ndio maana wanasema kwamba Hamisa kwa gari mweusi, si Hamisa kwa ni wajaje nini. Lakini baada ya kupata vipesa kidogo rangi ikabadilika. Na kuanza kujitengeneza. Unakuta atumisa mkorogo ule ambao anatumia wa cheap ule wa 10,000, sio mara 5,000, 2,000. Laki milioni 80,000, Milioni hawezi.
Milioni, milioni hapo.
Wana maisha magumu hawa wasanii hawa. Yaani basi tu yani. Basi tu yani. Tunaishi nao tu, lakini kiuhalisia wasanii wetu sasa wa kike hawa, pesa waga ni ngumu sana kwa upande wao. Ni kama tu sisi. Hata Elinoto mwana anakula bata, anakula maisha nini. Lakini bado unaona pesa huyu kuna wasiwasi. Nani Inoa anasema nani Wolper anasema kwamba alikuwa anataka kufungua biashara ya milioni 50, lakini ana sita kwanza kuweka kiasi chote cha pesa milioni 50, anaanza kwanza 20 aone.
Ataweka 20 kwanza.
Nikasema kwa hiyo ndani anaonekana na hela. Milioni 50 unajua parefu sana. Au kashapiga tena karibu mpiga Harmonize milioni 30 afu just imagine mtu ana
Ya afu kweli, afu mimi ndo hapo nilikuwa nataka alafu nikuulize kwamba wewe ulisema kwamba eti Hamisa milioni 100 hana benki. Mbona Wolper yeye anasema anataka kuanzisha biashara milioni 50?
Hamna, labda tu ni mitikasi tu za kutuambia tu sisi, ni kauli tu ndugu yangu. Kauli tu za kutuambia nataka nifanye kitu fulani. Unajua milioni 100 kuna mtu anaweza kukifanya kikaonekana. Milioni 100. Yaani ukiwa na milioni 100 kabisa unaona 50, 50.
Ukitoa hapo ile milioni 50, ukabakiza akiba benki milioni 50. Kwa sababu si unajua kwamba mimi hata nikitoa hapo hii 50 nitapata.
Alafu ile 50 ukafanya. Bado nitapata tena pesa zingine, nitairudishia hii pesa, acha nifanye kitu fulani. Milioni 50 parefu sana, labda kama kapewa simu na Rick Ross, lakini mitikasi tu za hapa tu ni nini za biashara yake, kwa sababu hata kama unauza inabidi tena mzigo tena uendelee kubaki dukani. Yaani unauza, mzigo unapata fedha, unaemea tena mzigo mwingine. Ukisema kwamba uuze kila pesa zote ziweke benki, basi utafeli. Labda endorsement yake kusanya kusanya hivi hata milioni 7, milioni ngapi huko, ngapi ngapi huko nini, unaweza kupata maisha. Lakini milioni 100 anaweza huenda.
Tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa hapa ya Hamisa Mobetto. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, nakuita binti yangu, nakuita. You are so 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 sexy mama yangu. You are so sexy mama yangu. So very very sexy.
Sawa. Hamisa mama, nakuita, naomba uitike. Wewe ni mzuri. Wewe ni mrembo. Una kila sifa ya kuwa malkia bora. Ni mzuri of course. Wenye pesa kama sisi ndio tunasema kwamba huyu mwanamke nataka
Mtoto anaimba wimbo wa nani?
Mario.
Mario. Wimbo unaonekana Mario ameushika watoto wa kike.
Watoto wa kike sana ya umekaa mahali pake. Watoto wa kike unakuta wanaimba imba nini, nasema na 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 dan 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 dan.
Bonge la ngoma sana, kazuri sana kwa wimbo kwa mapenzi mahaba, ukiwa huna shida, lakini kama bado una
Afu na mtoto, afu sura yako iko nzuri hivi. Kuna shabiki mmoja anatugeza, alinikosoa.
Sawa?
Akaniambia, kapteni, sisi wasikilizaji wa 2GETHER tuna mashape tena uji.
Sawa? Mashepu ya kutosha.
Kwa sababu mimi nilikuwa nakataa kataa za kuna wasikilizaji wa 2GETHER wengine wana mashape ya hivi, wengine wana tumbo, wengine yako ovyo.
Okay, wengine wamekaa yako ovyo. Sawa sawa. Wakasema kwamba sisi wengine tuna mashepu.
Wakasema hayupo mwenye shape ya ovyo ovyo.
Hakuna mwenye shepu ambaye hamna, wenyewe wapo, wasema tu ni hivyo. Nataka tuseme hakuna mwenye shepu, lakini wenyewe wapo tu, sema tu ni kuchill. Tuna chill na ma big boys.
You wanna chill with big boy?
Yeah, wanataka kuchill.
Hapa kaja akasema kwamba kama vile uje huku. Kama vile uje huku I say. Hapa kaja akasema unanirusha roho Hamisa. Kwa sababu kwamba she is so hot Hamisa. Kwa sababu kwamba wewe ndo moyo wangu Hamisa. Kwa sababu kwamba binti yangu ni mrembo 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 tena. Kwa sababu kwamba alafu kuna watu wanasema eti huyu binti ni mbaya. Sijui ni vipofu.
Haoni.
Kwa sababu kwamba mdomo huo vipi?
Onani Hamisa?
Mdomo huo sijui.
Umefanyaje?
Sijui.
Yuko anajiangalia kwenye kioo, mtoto anachukua video, mtoto akapendeza, mtoto marizawa, mtoto yuko vizuri, ana kila sifa jamani Hamisa. Wanaume wenye pesa. Hamisa ngoja nije tu nimkomalie huu mwaka nione na hiyo tutaishia wapi. Aolewe tu dada yangu, maana wanaume sio wanafeli wapi.
Kwa sababu kwamba siri ya kupata wowowo mwaka 2021 without using chemicals. Comment nikupe maelezo. Kwa sababu kwamba haters, umetupiga na kitu kizito kichwani binti. Kwa sasa wewe ndio unatutesa hapa mjini.
Hamisa.
Anasema haters, umetupiga na kitu kizito kichwani. Kwa sasa wewe ndio unatutesa hapa mjini.
Okay. Ndio kiboko. Hakuna mwingine. Wenye wivu wote wanaoje, hey, Hamisa si nini? Hamisa yeye ajali ya maneno yenu, mnaongea tu lakini hajali kabisa, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Yaani ongeeni, ongeeni mwezavyo, lakini yeye bado amesimama, yeye bado number one kabisa. Bado ni number one siku zote.
Wasa kwamba huyu demu ni mkali. Wasa kwamba kama mkali angeolewa basi.
Hamna, ataolewa tu, ni swala la muda. So, pia kumpata mtu ambaye ni sahihi kabisa,
Huyu naye anatafuta mwanaume ambaye ni sahihi.
inakuwa ni changamoto. Ya, huwezi ukaja ukaribiwa, ukaribikia ni kwamba alikuwa ameolewa kabisa lakini kaachika si nini. Inabidi sometime utafute mtu ambaye unajua huyu hapa hata nikimkabidhi moyo wangu atanisamini. Huyu atakuwa ni mwanaume wangu yani wa maisha. Sio nasema tu niolewe afu mwanaume wenyewe ndio kwa bado hajatulia, bado anataka aendelee kula na maisha, bado anataka kutafuta maslahi queen, inakuwa sio poa.
Na sasa hivi unajua mtu ukishaingia kwenye ndoa tayari umeshajiandikia jina fulani hivi.
Yeah.
Yaani ni bora tu uonekane ulizaa lakini huna.
Hauna ndoa. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye ndoa ni fulani ushaolewa, kwamba afu aliachika, ashagaachwa.
Yaani maana yake tayari wewe ushagaolewa.
Alikuwa ameolewa akaachwa. Huyu naye si ni ana kitu gani sasa? Hana chochote.
Kwa umeolewa.
Alikuwa ameshaolewa kabisa. Alipigwa chini. Tabia mbaya nasikia mwanamke. Zinakuwa sio shikaji.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.